Majibu juu ya wale wanaomsema Mtume sallallahu alaihi wasallam upande wa kuoa mke zaidi ya mmoja.
Na kuna maadui wanamchafua Rasul alayhi salatu wassalam.
Mtume yeye alikuwa hakuwa kwamba ni mwenye kufuata matamanio ya nafsi tu anapenda, hapana. Kuna hikma nyingi ambazo zilimfanya aoe mke zaidi ya mmoja, na hakuwa labda ni mtu anayependa tu labda starehe ya tendo la ndoa, hapana, si hivyo.
Hakuolea kwa anasa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Dalili ya hilo ndiyo maana wengi aliowaoa walikuwa ni watu wazima pia.
Aliyeoa kwa anasa atamuoa Mama Khadija, mtu mzima, ndo mkewe wa mwanzo.
Walikuwa ni watu
wake wote Mtume alioa watu wazima isipokuwa mmoja tu, Aisha.
Anayetaka starehe tunafahamu, anayetaka starehe, starehe hiyo ambayo tunaikusudia, atatafuta vile vichipukizi vidogo vidogo vile, atafanya fujo zake huko, hawezi akaenda kutafuta magumegume yale, haiwezekani.
Eti wewe bwana Abul Fadhl, bwana Ali, wewe umeoa mtu mzima?
Tunafahamiana vizuri.
Na wala Mtume hakuoa kwa anasa kama anavyosema maadui, hakuwa kwa anasa alayhi salatu wassalam. Sasa Mtume mkeo wa mwanzo ni mtu mkubwa, alishawahi kuolewa na amekaa naye miaka 25. Hakuwa Mtume na mke mwingine ndani ya muda huu. Ana Mtume huyu ana anasa gani? Miaka 25 ana mke mmoja, akapata watoto 6 kwa mke huyo. Anasa ipi aliyokuwa nayo? Tena mke mtu mzima, anasa ipi? Na kuna maadui wanamchafua Rasul alayhi salatu wassalam. Hakuolea kwa anasa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na baada ya kufa Mama Khadija, Mtume hakuoa mpaka alipokwenda Madina. Na alipofika Madina akamuoa Sauda bintu Zam'a, mtu mzima mkongwe. Hakupata naye hata mwana mmoja. Ilikuwa ni anasa tu. Ilikuwa ni anasa hii. Hakuolea Rasul anasa.
Na hakuwa labda ni mtu anayependa tu labda starehe ya tendo la ndoa, hapana, si hivyo.
Hii ni mada nyingine, wana maadui wanatumia hii fursa. Ni mada nyingine.
Kuna hikma nyingi ambazo zilimfanya aoe mke zaidi ya mmoja.
Na kila mke aliyomuoa Rasul alayhi salam, wake wote Mtume alioa watu wazima isipokuwa mmoja tu, Aisha.
Majibu juu ya wale wanaomsema Mtume sallallahu alaihi wasallam upande wa kuoa mke zaidi ya mmoja.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam pia alimuoa Aisha kwa malengo, kwa sababu Mtume alioa kwa malengo na wameyataja ahlul ilm.
Kuna hikma nyingi ambazo zilimfanya aoe.
Kwa nini alimuoa Aisha? Kwa sababu ni mtoto wa Abubakar, alikuwa na malengo yake. Kwa nini alimuoa Hafsa mtoto wa Umar? Kwa nini alimuozesha Ali, alimuozesha Uthman? Hawa ni khulafa ar-rashidun. Mtume alitengeneza cabinet, alikuwa anatengeneza network ya kazi. Sio kama alijionea tu anasa, kama umekutana mtu kwenye gari umempenda, ana shepu basi, uko tayari utavaa majuba waole, wewe sisi tuolea anasa. Mtume hakuolea anasa.